Beki mkongwe na maarufu wa kimataifa wa Simba Sports Club Erasto Edward Nyoni, mzee wa Gadugu, ambaye pia kwa kiasi kikubwa ni kama ameshindwa kuweza kujizuia mara baada ya kuzungumza na kusema kwamba Kevin Patrick Yondani Cotton bado anahitajika mno na ana uwezo wa kukinukisha kama kawaida ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akitaja mchawi aliyemtibua mkongwe mwenzake huyo ni mashabiki wasiothamini mchango wake. Hii ni moja ya taarifa ambazo najua unataka kufahamu kwa undani, lakini nataka nikuanzie mbali kidogo kuhusiana na sakata hili. Picha lenyewe limeanzia wapi? Klabu Young Africans ilitangaza rasmi kuweza kuachana na waliokuwa manahodha wao wawili Kevin Patrick Yondani pamoja na Juma Abdul Mnyamani. Yondani na Abdul mikataba yao imemalizika mwishoni mwa msimu uliomalizika, kisha pande zote mbili zikaingia katika mazungumzo ya kuongeza mikataba mipya. Taarifa iliyotolewa na Young Africans jioni ilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi Dominic Albinus ambaye alisema pande hizo mbili zimeshindwana kuweza kukubaliana katika maslahi ya kuongeza mkataba, na mnukuu, klabu tumeona tuliweke hili wazi mara baada ya pande mbili kushindwa kukubaliana. Wao kama wachezaji walikuja na ofa zao na sisi kama club tulikuja na mapendekezo yetu, na mwisho tumeshindwa kukubaliana. Hiyo akinamnukuu akisema hayo. Aidha pia Albinus amesema Young Africans inawatakia kila laheri wachezaji hawa wakongwe, huku pia wakiwashukuru kwa mchango wao wa kujituma na kuipa mafanikio Young Africans katika kipindi ambacho wamefanya kazi. Hawa ni wachezaji ambao wameitumikia klabu Young Africans kwa muda mrefu na walikuwa na viongozi na mchango wao pia ulikuwa mkubwa. Tunawashukuru kwa yote waliofanyia ama waliofanyia klabu ya Young Africans. Sasa mara baada ya kulijua picha lilikoanzia, twenzetu kwenye movie yenyewe sasa, ambayo Erasto Edward Nyoni ni kama anamtetea mzee mwenzake, moja ya mabeki waliokuwa wanatajwa kama pacha nzuri ya timu ya taifa ya Tanzania. Ukimtaja Kevin Patrick Yondani kwa wakongwe katika eneo la beki wa kati, utawataja kina Erasto Edward Nyoni, kina Morris na wachezaji wengine, lakini hawa ndio waliokuwa vinara, lakini pia viongozi zaidi kwa wachezaji kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Ibrahim Mohamed na wengine wengi. Erasto Edward Nyoni ameyasema hayo alipoulizwa pia moja kwa moja ni kitu gani ambacho chipukizi wanapaswa kukiiga kutoka kwa Kevin Patrick Yondani anayetajwa kujiandaa pia kuweza kujiunga na klabu nyingine mara baada ya Jangwani, nazungumzia Young Africans, kuweza kuachana naye, kudai pia beki huyo bado anahitajika na soka kwenye soka la Bongo na hata kwenye timu yake, kwani ana uwezo na uzoefu mkubwa. Hata hivyo pia amesema jambo kubwa linalowapa wakati mgumu wachezaji wa kongwe akiwamo Kevin Patrick Yondani, yeye pia ni kuchokwa na mashabiki kwa kuwaona kuwa muda wao ama muda mrefu na sio ishu ya viwango. Alimweleza Yondani kwamba tangu aanze kucheza ligi VPL amekuwa mchezaji mwenye kiwango kinachopanda kila uchwao, akiwafunika chipukizi wanaokuja na kuondoka kwenye soka la ushindani na kuonyesha namna gani ambavyo alivyo na consistency, lakini pia kipaji cha hali ya juu. Yondani ana somo kubwa sana kwa mabeki ambao wanakuja nyumbani, lakini pia hapa nyumbani Tanzania na wanakuja nyuma yake. Tangu aanze kucheza ligi kiwango chake kinakuwa badala ya kushuka. Si jambo jepesi hilo, linatokana na kutunza mwili, lakini pia ambalo ni muhimili mkubwa sana wa kazi ya soka. Haya ni maneno aliyozungumza Erasto Edward Nyoni. Anaendelea kusema soka linachezwa eneo la wazi, hivyo hakuna shabiki ambaye hatambui uwezo wa Kevin Patrick Yondani Cotton. Anachokiona yeye ni kuchokwa, ila imani yake inamtuma kwamba bado ana mchango mkubwa wakitumikia taifa letu akiwa kwenye klabu yake pia na taifa, yani Taifa Stars. Tangu Yondani ajiunge na Young Africans msimu wa 2012 akitokea Simba, ambayo pia akicheza 2006, 2012 amekuwa akicheza kwa kiwango ambacho Nyoni anaona huduma yake bado inahitajika ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kwa kiasi kikubwa Yondani amepewa ofa na klabu hiyo Young Africans, ama alipewa ofa wakaweza kujadiliana na mwisho wa siku wakashindwa kuweza kufikia mwafaka ambao ungeweza kuwapa majawabu ya wazi kuhusiana na yeye kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans ama la. Lakini yote hayo ni kwamba yameshindikana, na kushindikana kwa jambo hilo nadhani pia kunaendelea kuleta Taswira isiyofaa pia kwa Young Africans kwa sababu ya muda uliopo kuiandaa timu hiyo, wakati ambao umesalia, na kwa kiasi kikubwa moja kati ya matarajio makubwa pia ya watu wengi ni kuona wakipata wachezaji wenye mwendelezo ama wenye kiwango kikubwa zaidi ya Kevin Patrick Yondani, jambo ambalo sio rahisi hata kidogo, hasa kwa kipindi cha hivi karibuni, kwa sababu Kevin Patrick Yondani Cotton almaarufu kama Vidic ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu, consistency ya kutosha, lakini pia ameendelea kuwa funzo kwa baadhi ya wachezaji wa Tanzania wanaocheza katika nafasi ya ulinzi kwa miaka hivi karibuni, kwa kiasi kikubwa kutokana na jinsi na namna ambavyo aliweza kucheza kwa muda mrefu. Kumbukwe Young Africans pekee akitokea Simba na miaka takriban 8 tangu 12,000, lakini kwa kiasi kikubwa pia kuweza kujiunga na Young Africans. Simba alicheza toka 2006 mpaka 12, miaka 6 ukiunganisha na aliocheza Young Africans ni takriban miaka 14 inayoelekea 15 ambayo ametumikia vilabu viwili hivi vikongwe hapa nchini Tanzania, nikizungumzia klabu ya Young Africans pamoja na Simba kwa mafanikio makubwa bila ya wasiwasi wala kikwazo ambacho kiliwahi kushuhudiwa, licha ya kwamba hapa mwishoni amekuwa na changamoto nyingi sana hasa za kimkataba, lakini pia mara zote malalamiko ya hapa na pale. Lakini yote kwa yote ni kwamba Kevin Patrick Yondani nadhani ataendelea kusalia kuwa mchezaji mmoja bora zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao sidhani kama ni kujutia, lakini watamkumbuka pia Kevin Patrick Yondani kwa ambayo alifanikiwa kuweza kuyafanya na kuweza kuwa na mchango wake mkubwa, licha ya kwamba ni nafasi ya vijana wengine ambao wanaweza kuja na kuweza kuonesha jinsi na namna ambavyo uwezo wao mkubwa uliopo. Wako akina Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wameshakwisha kusajiliwa. Haya ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kuchochea zaidi pia kuona jinsi na namna ambavyo hawa wachezaji wengine wanaondoka, lakini wakiwacha vijana kadhaa ambao na wenyewe wanakuja vizuri. Lakini hii sio sababu nadhani pia ilikuwa kumwacha. Nadhani Young Africans walistahili kuweza kuangalia jinsi na namna ya kuweza kubakia na Kevin Patrick Yondani, lakini pia hata Juma Abdul Mnyamani ni mmoja ya wachezaji wazuri ambao walikuwa kwenye kiwango bora sana, kapteni msaidizi. Lakini yote kwa yote nadhani tuendelee kuwa na wakati wa kutazama. Let's watch, let's see, tuone pia kwa kiasi kikubwa sababu kubwa za hawa wachezaji kuweza kuachwa, lakini kuachwa kwao pia unadhani kuna madhara kiasi gani kwa club kama Young Africans ambayo kwa kiasi kikubwa ni kama inaingia upya kuanza kuandaa ama kutengeneza kikosi chake kwa sababu ya wachezaji ambao wameondolewa katika kikosi hicho wakitimia idadi ya wachezaji 16, na hivyo sasa nadhani wana wakati mgumu sana wa kuweza kufikia ama kurudi katika wakati ule sasa Young Africans ya ushindani na kushindana na klabu kama Simba ambazo zinaonekana kuwa kwenye wakati mwingine mkubwa zaidi. Yote kwa yote, tukutane tena katika taarifa zingine, lakini kwa kukudokeza tu ni kwamba klabu ya Gwambina ina mpango wa kuweza kumchukua ilikuwa ina mpango wa kuweza kumchukua kocha Mwinyi Zahera ambaye kwa kiasi kikubwa ni moja ya makocha ambao alifundisha Young Africans na anaifahamu ligi ya Tanzania, na hivyo pia tutaendelea kutazama na kuweza kujua pale ambako atakuwa ameweza kufikia. Ujue bana, baada ya Kevin Patrick Yondani na Juma Abdul Mnyamani kuweza kuondolewa ama kuweza kushindwana na Young Africans, pigo jingine kubwa kwa upande wa Young Africans ni ule mkataba aliokuwa anadai wanao dhidi ya Morrison. Morrison ameweza kudhihirisha umma ama kuweza kudhihirisha umma kwamba huo mkataba haupo na wala hautambui, mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba unaodaiwa wenye thamani ya milioni 230. Na hivyo pia tunasubiri kazi iweze kuanza katika msimu wa 2020 2021. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports. Nipo tayari kukuletea ripoti zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kuungana nasi pia, tuendelee kukupatia taarifa hizi mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa utaendelea kuzipata mahala popote pale ambako unaungana nasi. Kwa kiasi kikubwa nipo tayari kuweza kukujuza, kukuchambulia na kukufahamisha. Hii ndio kazi yangu na nitaifanya kwa utimamu wa hali ya juu. Hakikisha pia una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa unapokea ripoti zote hizo. Unaweza pia ukatufollow pale Instagram katika page yetu ya Dream Online TV. Ziko ripoti mbalimbali, ziko updates mbalimbali za taarifa mbalimbali ulimwenguni kote zinapatikana pale ili kuweza kuziunga ama kuenda kuiunga juhudi popote pale ulipo. Acha maoni yako hapa. Unadhani sajili zinazoendelea kufanyika, lakini hawa wachezaji walioachwa pia, kwa upande wako mtazamo ni upi?